Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Niko na broiler wangu hapa nje, nimewatoa hapa nje. Kwa hiyo sasa wanashangaa hii mvua ndio inawafanya washangae. Sasa wanakimbilia huku mara huku, hawaelewi hiki ni nini. Kelele za mvua hizi zinawachanganya. Kwa hiyo mara wajifiche huku, mara wajifiche huku, na mimi nimewaacha tu hapa nje wajifunze vitu vipya na kifua, kwa hiyo mnivumilie. Sasa wanashangaa hii mvua, yani hawaelewi ni nini sasa hiki, hawaelewi kabisa. Unaona eh? Nimewekea ile beseni lao lina chakula kidogo ili waende wakale pale, waokote okote chakula wajifiche pale, maana hapa kuna miti ya kivuli hiyo mialadani sijui. Kwa hiyo nawatengenezea kivuli wajifiche pale, wadonoe donoe mpaka baadaye. Na mie niko bize, siwafungulii ndani. Kule ndani nimepata vifaranga vya kienyeji 30, 38 sijui 38 40 vifaranga vya kienyeji. Kwa hiyo wanakaa wote, nikiwafungulia kule ndani wale watatoka nje. So ninawaacha hapa hapa waendelee kuenjoy hapa nje na haya manyunyu. Basi unaona eh? Pale sasa nimewawekea ile beseni ilikuwa ina chakula chao kidogo kilibaki, ndio nimewawekea hapo wadonoe donoe donoa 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 donoa. Wanashangaa mvua wa jamaa hawaijui mvua, kwa hiyo wanashangaa ya manyunyu, wanahangaika. Na mimi nawaangalia tu, sina hata time nao, siwapeleki ndani, siwapeleki kuwaficha popote, wacha tu wakae hapo. Sinaona ngoja tu nitoe hiki kitofali. Sika pasua dishi langu bure. Manyunyu yenyewe yamepita tu, manyunyu yenyewe yanapita tu. Unaona hao ndo wamebaki, tunapambana na soko. Chezea wewe, life life. Wanaendelea kuenjoy hapa saizi, hawanywi vitamini, hawanywi nini, ni maji plain tu basi, ndo chakula chao na chakula basi na grower. Unaona eh? Mambo ndo kama hayo.